Ndugu wananchi, kufuatia taarifa nilizozipata za uwepo wa wafanyakazi hewa katika idara maalumu za SMZ, niliunda kamati ya uchunguzi wa kufanya uhakiki wa idadi ya wafanyakazi pamoja na viwango vya mishahara vinavyotolewa kwa vikosi vyote. Leo ninatoa taarifa kwa umma juu ya ripoti ya kamati ya uhakiki iliyonifikia kama ifuatavyo. Kamati imegundua kwamba kuna jumla ya watumishi 381 waliokuwa wakilipwa mishahara bila ya kuwa katika utaratibu unaotakiwa. Hii maana yake ni kwamba hawa ni watumishi hewa na fedha zimekuwa zikipokelewa na zikitumika kwa kipindi chote hicho ambacho wamekuwepo katika vikosi hivyo. Na lililothibitika ni kwamba wakati kamati imeanza kazi yake, baadhi ya vikosi ikiwemo JKU walianza kutengeneza utaratibu wa kurasimisha uwepo wa wafanyakazi hawa hewa. Waliwahi kukamatwa baadhi ya maafisa katika nyumba ya mtu binafsi wakiwa wamewavisha sare za jeshi vijana na kuwapiga picha ili kuthibitisha kwamba wako katika ajira rasmi. Kwa hivyo imebainika kwamba fedha zilizotumika kwa upotevu ni kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 235 laki 7 na elfu 25 kutokana na malipo yaliyokuwa yakitolewa kwa wafanyakazi hawa hewa. Lakini vile vile kamati ilikwenda kuhakiki ulipaji wa posho katika vikosi hivi. Kwenye posho, kamati imebaini wastani wa upotevu wa fedha zilizokuwa zikilipwa kwa ajili ya posho kwa mwezi wa Disemba ni jumla ya shilingi za Kitanzania 304 milioni 135,939. Kiasi hicho ni sawa na wastani wa shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 824 laki 8 na elfu 15 634 kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai hadi Disemba. Kamati haikuishia hapo, iliendelea kubaini kwamba kuna watumishi ambao walikuwa wameshastaafu lakini bado walikuwa wanaendelea kupokea mishahara. Kamati imebaini kwamba kuna wastaafu 12 wa idara maalum za SMZ waliokuwa wakiendelea kulipwa mishahara baada ya kustaafu, ambapo ni kinyume na utaratibu. Hali hii imesababishwa na watendaji au tuseme wahasibu wakuu wa idara maalum za SMZ kwa aidha kwa uzembe au kwa kukusudia. Kwa misingi hiyo, serikali imeingia hasara ya jumla ya shilingi za Kitanzania 44 milioni 610,280. Hata hivyo, wastaafu wawili waliitwa na kamati na kuhojiwa na baadaye walikubali kurejesha fedha jumla ya shilingi milioni 10,766,560, fedha ambazo ziliingizwa katika mfuko mkuu wa serikali. Haya yote yanabainisha kwamba ni kweli kwamba kuna watumishi ambao walikuwa wameshastaafu lakini walikuwa wanaendelea kulipwa mishahara kinyume na utaratibu. Ndugu wananchi, mtumishi anapofukuzwa kazi hutakiwa awekewe kizuizi cha mishahara mara tu anapofukuzwa kazi. Hata hivyo, kamati imegundua kwamba wahasibu wakuu wa vikosi pamoja na waingizaji wa taarifa za mishahara, yani data entry, huchelewesha mchakato huo kwa makusudi ili fedha hizo zitumike katika matumizi yao binafsi. Na hivyo kamati imegundua kwamba wahasibu huwatengenezea madeni watumishi waliokwisha fukuzwa kazi na fedha hizo hukatwa na kupelekwa kwenye duka la kikosi na hatimaye fedha hizo kuingia mifukoni mwa wahasibu hao. Jumla ya fedha zilizopotea kwa aina hiyo ni kiasi cha shilingi milioni 117,724,000. Ndugu wananchi, kamati imebaini vile vile kwamba kuna ukataji wa posho ya chakula kwa askari kapera kinyume na utaratibu. Kwa kawaida, askari anapoajiriwa hukaa kambini kwa kipindi cha miaka miwili na kukatwa posho ya chakula ya kiasi cha shilingi 70,000 kwa kila askari kwa kila mwezi, fedha ambazo ni kwa ajili ya kujikimu. Hata hivyo, kwa upande wa JKU, kamati imebaini kwamba jumla ya askari 771 walikatwa fedha za posho ya chakula bila ya kukaa kambini na fedha zao kuingia mifukoni mwa watu wachache. Kiasi cha fedha hizo ni shilingi 539 milioni na laki saba kwa kipindi cha miezi 10 kuanzia mwezi wa Machi 2020 hadi Disemba 2020. Aidha, kamati imebaini kwamba maafisa na askari wananyimwa fursa ya kupata vielelezo vya taarifa za mishahara yao ikiwemo payslip zao. Hii imepelekea baadhi ya askari hao kukatwa mishahara yao kinyume na taratibu na kutokujua malengo ya makato hayo. Aidha, kamati iligundua kuwa kuna baadhi ya askari waliokuwa wakitiliwa posho na kukatwa kwa kuingizwa kwenye maduka ya vikosi, hali ambayo iliibua malalamiko mengi kwa askari na kuwakosesha morali ya kufanya kazi. Takriban askari wote walikiri kuwa ni mara ya kwanza baada ya kuanza kwa uhakiki huu ndio wamepewa payslip zao na kwa mara ya kwanza wamejua stahili zao wanazotakiwa kupata. Hivyo, pamoja na kwamba kamati imefanya kazi nyingine nyingi na tumegundua udhaifu sehemu nyingi sana, inatosha kwa haya ambayo yamebainika kuweza kuchukua hatua za kisheria. Kwa hivyo niliagiza kwamba wahasibu na waingizaji wa data wachukuliwe hatua za kisheria. Taarifa nilizonazo ni kwamba wameshasimamishwa kazi na utaratibu wa kuwachukulia hatua za kisheria unaendelea. Kufuatia taarifa hii, nami nimeamua kuchukua hatua ifuatayo. Nimeamua kutengua uteuzi wa makamanda wa vikosi vitatu. Uteuzi wa kamanda wa KMKM, nimetengua uteuzi wa kamanda wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, na nimetengua uteuzi wa kamanda wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar. Hatua hizi zinaanza mara moja. Asanteni sana.